Uvutaji wa shisha kwa saa moja ni sawa na kuvuta sigara kati ya 100 na 200, lakini 100 pia moshi wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaovutishwa ni wengi sana ambao tuko hatarini kuishia Ocean Road kule kwenye saratani, JKCI kwa magonjwa ya moyo, kwenye kisukari, magonjwa ya mfumo wa hewa ambayo tumbaku ndio sababishi namba moja. Tunasikitika kwamba nchi nyingi zimechukua hatua ya kuongeza kodi, maana wavutaji wengi ni vijana na wazee ambao hawana hela. WHO inasema kodi iwe 75% ya bei ya rejareja. Sisi tulikuwa 30%, imeshushwa mpaka 20%. Labda niwape mfano wa Senegal. Mwaka huu rais wao ametangaza kodi ya 100%. Kwa hiyo unaweza ukaona wenzetu walivyokuwa mbele, Kenya, Uganda. Kuhusu kilimo, nchi nyingi zimeacha kilimo cha tumbaku. Kenya wana mkakati wa kitaifa wa mashamba yasiyo na tumbaku. Sisi tunatamba kuwa namba 2 Afrika kwa kulima tumbaku, lakini tunapanda kwa sababu wenzetu wanaacha. Kwa hiyo sisi ombi letu namba 1 ni sheria inayoendana na mkataba. Na mkataba ule kwa sababu nchi imeridhia, ukitekelezwa kikamilifu ni kwamba haya matatizo yote yataondoka. Kanuni ya 17 na 18 inaongelea kumsaidia mkulima ya tumbaku kupata mazao mbadala wa tumbaku. Na hili linawezekana, tumefanya kule Namtumbo, wakulima tukawatoa kwenye umasikini. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu itimize wajibu wake. Ninawashukuru sana.